Kufuatana na tukio ambalo limeendelea kwenye mitandao ya kijamii, vuguvugu nzito sana zinaendelea baina ya mashabiki wa Simba na Yanga. Mvutano umekuwa ni wa kutosha sana kwamba Simba wamezindua jezi, lakini kila mmoja ana maoni yake kuhusu hizo jezi ambazo Simba leo wamezizindua pale mkoani Morogoro. Oh, inakuwaje?
Safi safi brother, niambie.
Kama kawa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu brother. Mambo ni Fresh.
Niambie mwana.
Tupo tunapambana mjini, si unajua mjini kupambana, mapambano yanaendelea bro. Tupo tunapambana.
Umeona tukio zima la Simba bwana, bila shaka wewe ni Jangwani au sio?
Hapana, hapana.
Au?
Hapana, hapana.
Au jezi ya wapi?
Hawa South Africa hawa.
Bwana.
South Africa, hii timu ya babu, timu ya babu. Babu anashabikia South Africa, mimi nimeamua kushabikia South Africa, lakini mimi shabiki damu wa Simba, mimi shabiki damu wa Simba.
Kumbe wewe sio mzee wa Jangwani?
Mnyama baba, hii rangi tu, lakini mimi sio Jangwani, mimi mnyama damu, mimi mnyama damu.
Kwa hiyo mmezindua jezi leo.
Jezi imezinduliwa lakini ina changamoto kidogo. Jezi imezinduliwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jezi imezinduliwa. Jezi ni nzuri, watu wanaongea, kila mtu anatoa komenti zake, lakini jezi ni nzuri, lakini ina changamoto kidogo.
Zina changamoto gani? Mbona mimi naona jezi kama ni nzuri sana, ziko vizuri. Unasemaje zina changamoto?
Bwana, nikisema jezi ina changamoto namaanisha bwana mwandishi wa habari, huku duniani kila jina la maana yake, kila jina la maana yake. Nikisema kila jina la maana yake namaanisha kwamba mimi naitwa Bahati, ina maana mimi mama kuniita mimi Bahati, maana kwa napata bahati sana. Sasa hiyo jezi imeandikwa kwa kifupi cha jina, yani imeandikwa kwa kifupi cha jina, sio Sunderland, imeandikwa Sanda hiyo jezi. Imeandikwa Sanda, nani anataka kufa hii? Yani amezingua sana. Yani swala la kutoa jezi kuandika nusu yake ya jina kwamba anaitwa Sanda, amezingua sana.
Sasa kifupi tu cha jina lake, mfano wewe unaitwa Ibrahim, unaweza ukaitwa Ibra, unaitwa Sadiki, unaweza ukaitwa Sadi. Yule jamaa anaitwa Sunderland ambaye mzabuni wa hiyo timu ya Simba, si ndio? Sasa kifupi chake ameamua kuweka Sanda. Kuna tatizo gani hapo?
Yaani mwandishi wa habari, unajua bana, wewe ni mtu mzima na unaelewa kila kitu, na tukiongea sana tutakuwa tunapoteza muda. Mimi nikikwambia wewe Sanda, unajua ni kitu cha design gani, mwenyewe unajua Sanda ni nini. Kwamba nenda dukani kanichukulie Sanda, utaenda kucheza kuleta jezi ya Simba?
Si jezi ya Simba mbele imeandikwa Sanda.
Nikutume Sanda kwa jezi ya Simba? Mwandishi wa habari Tangerazi bana. Yaani nikutume Sanda kwa jezi ya Simba?
Wewe unadhani kwamba ni sanda ipi ambayo imemaanishwa pale?
Sanda kawaida ni kumstiri mwili wa marehemu anaenda kuzikwa. Yaani sanda kwa kifupi ni ina maana kaniletee sanda, ina maana sanda inajulikana bana, sanda ni kitu gani. Hata nikikutuma sanda huwezi kwenda kuletea jezi ya Simba. Ina maana kwamba nenda dukani kanichukulie sanda, huwezi kwenda kuletea jezi ya Simba bana, mwandishi wa habari. Kwa sababu sanda inajulikana ni sanda ni ya kuhifadhi mwili wa marehemu, mtu anaenda kustiriwa. Bana kaniletee sanda bana. Ndugu, tayari tena matatizo yameshatokea. Yaani lazima uwaze hivyo. Sio kwamba kaniletee sanda kwa jezi ya Simba au kutuma sanda tena kuleta jezi ya Simba.
Ila jezi tunaona kabisa zina viwango, zimependeza, jezi nzuri.
Jezi ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu amezinduliwa salama, lakini swala la kuita lile jina kwa kifupi amekosea sana. Yaani inaonekana pale Simba pale msemaji wetu hayuko vizuri. Yaani kama msemaji wetu angekuwa yuko timamu asingekubali ile jezi itwe ya jina Sanda. Mbona ile alitoa mara kwanza imeitwa Sunderland? Mbona asingeita Sanda toka mwanzo alipoingia kwenye kusaini mkataba na Simba? Kwani asingeanza kuzijezi za Simba kuzizindua za mwanzo angeita Sanda, na hizi angeita Sanda vile vile. Kwani za mwanzo angeita Sunderland, sasa hivi Sanda.
Nyinyi sasa mashabiki wa Simba mmeumia wapi au nini kimewaumiza hasa?
Sisi mashabiki wa Simba kilichotuumiza jezi kuitwa Sanda. Jezi ni nzuri lakini inaitwa Sanda. Na mtu akikukuta umevaa jezi akwambia, "Oh, naona umevaa sanda bana." Kama anakutia aibu fulani. Yaani akwambia naona umevaa sanda bana, tayari kama anakutia aibu fulani. Sio kila amekwambia umevaa jezi, anakwambia naona umevaa sanda kama anakutia aibu fulani.
Unataka kusema kwamba hiyo inaweza ikawa sababu ya wapinzani wenu au watani wenu wa jadi kwa kuja kushinda au kuwatania zaidi?
Advantage kubwa sana, yani wamewapa advantage kubwa sana. Yani kwanza wamewapa advantage kubwa sana. Kwanza uko uwanjani sio itakuwaje? Yani utakuwa unaongea vibaya. Yani utakuwa unaongea vibaya. Na wao unajua wanavyojua kuongea, wanaongea vibaya. Sasa na hii ikitokea kama tumevaa mimi mwenyewe siwezi kuivaa, mimi nitavaa jezi yangu hii bana wa South Africa, nitaenda nayo uwanjani kwa sababu ni timu ambayo imefanya vizuri. Kwa hiyo nitaenda nayo uwanjani nimevaa, sasa nikivaa sanda sababu mwenyewe nimezungukwa na mashabiki wa Yanga wengi sana, itakuwa changamoto upande wangu. Siwezi
Maanisha kwamba hiyo mechi ya tarehe 8.
Hiyo mechi ya tarehe 8 siwezi kuvaa jezi imeandikwa Sanda. Nitavaa jezi ya Simba, lakini kwa hiyo tarehe 8 siwezi kuvaa, nitavaa kwanza jezi hii kwa sababu changamoto ile jina kwanza ni kubwa sana. Yaani changamoto ile jina ni kubwa sana. Yaani huyu jamaa swala la kuita jina kuita jezi Sanda amekosea sana vibaya, amekosea vibaya. Inabidi wakae naye chini wamwambie, au kama inawezekana, kama inabadilishwa ibadilishwe.
Badilishwa.
Ibadilishwe, ibadilishwe kabisa. Yaani kama inawezekana ibadilishwe, iletwe jezi nyingine na jina lingine liandikwe Sunderland, sio Sanda kwa kifupi.
Kwa hiyo sanda imekaa vibaya sana.
Imekaa vibaya sana, yani imekaa vibaya sana. Yaani imekaa vibaya. Nikisema imekaa vibaya namaanisha hata wewe mwenyewe ukitumwa sanda huwezi kwenda kuleta jezi ya Simba.
Yaani kwamba sasa mtu akivaa ile anakuwa kama nusu mfu au?
Mtu akivaa ile kama da, halo, yani kwanza akikukuta mtu umevaa jezi ya Simba imeandikwa sanda, akwambia mwanangu nakuona umevaa sanda bana. Yaani da, kwanza mimi nahisi hata jezi nyeupe zitakuwa ziuziki kabisa. Yaani nahisi kwanza jezi nyeupe zitakuwa ziuziki kabisa. Sababu ukivaa jezi nyeupe na mtu akikuambia unaona umevaa sanda, da, naona yani ndo mule mule, sababu sanda unajua ni kifaa cha design gani na jezi nyeupe unajua ndo mule mule rangi ile ile inawakilisha.
Sanda ni hatari.
Sanda ni hatari sana, sanda ni hatari sana. Yaani sanda, da, sanda ni hatari sana. Yaani kwanza kitendo cha kuandika jezi sanda, da, amekosea sana. Unajua kuna vitu vingi vinatokea huku duniani, kuna majina yake vingi. Kuna bahati, ule na bahati sana. Kuna rafiki yangu anaitwa Sande, amezaliwa siku ya Jumapili. Ushanaelewa? Sasa huyu jamaa sijui wazazi wake walikutana na changamoto gani wakamuita Sanda. Unajua Sanda ni kitu, yaani sijui wazazi wake walikutana na changamoto gani wakamuita Sanda. Kila jina la maana yake.
Kwa mtaani itakuwa huyo kavaa sanda huyo.
Huyo kavaa sanda, huyo kavaa sanda. Tayari gumzo limeshaanza. So, yani gumzo limeshaanza leo. Yani ukisema gumzo litakuja kuendelea, limeshaanza leo gumzo. Yani gumzo lishaanza leo. Kuna jamaa kapita mtaani kwetu amezomewa vibaya vibaya. Yani nimeshuhudia shabiki wa Simba mpita amevaa ile jezi nyeupe imeandikwa, amezomewa vibaya vibaya.
Amezomewa.
Amezomewa sana, amezomewa sana mpaka mimi da.
Ni mashabiki wa timu gani ambao wamemzomea huyo?
Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga. Yaani nikisema mashabiki wa Yanga mwenyewe unaelewa mashabiki wa Yanga. So wa Coast, so wa Azam, so wa Singida United, mashabiki wa Yanga wamemzomea vibaya sana yule jamaa. Yaani ameondoka kwa aibu. Jezi kanunua mpya na uzi ndio umetoka wa moto, lakini kaondoka kwa aibu.
Mpaka sasa wameshanunua jezi ngapi za hizi mpya ambazo zimetoka?
Hapana, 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 siwezi kununua kwanza hizi jezi. Da. Mimi nitanunua ile ya zamani iliyoandikwa Sunderland. Siwezi kununua jezi mpya iliyoandikwa Sanda, nitanunua ile ya zamani iliyoandikwa Sunderland.
Kwa maana kwamba unaogopa kufa ama?
Sio kama naogopa kufa, naogopa kuzomewa. Yaani naogopa kuzomewa, afu kwingine nitakuwa kama najichuria kufa. Yaani kitu kimeandikwa Sanda au naona kivaa, nitakuwa kama najichuria kufa kio. Mwandishi wa habari, siwezi Hapana, siwezi kulala ndani.
Hata kulala nayo ndani utakuwa unaogopa.
Sio kulala nayo ndani, siwezi kununua kabisa.
Kulala nayo ndani ya jezi.
Siwezi kununua kabisa. Sasa siwezi, yani ikitokea rafiki yangu amekuja amevaa ile jezi imeandikwa Sanda, yani nitamtoa nje ya mlango.
Inaweza kwamba ukainunua ukampelekea zawadi mpenzi wako?
Hapana, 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 siwezi, siwezi.
Sababu gani?
Siwezi, hata ningekuwa nauza 5,000 siwezi kununua. Sio nauza 35, sio 40, sio 50, siwezi kununua hata ningeuzwa 5,000.
Kwamba unaogopa atakufa na?
Anaweza akafa. Kwa sababu kama unavaa sanda, Mungu anaweza kaamua bana, ngoja nimpe sanda moja kwa moja. Mungu anaweza kaamua bana, huyu amevaa sanda, ngoja nimpe sanda yake aondoke nayo moja kwa moja.
Atakufa mpenzi wako alafu utakosa kuenjoy.
Siwezi kukubali. Yaani siwezi kumnunulia wala siwezi kufanya kujaribu hata siku moja.
Kwa hiyo kwamba ikitokea Yanga wamewafunga nyinyi kwamba hilo neno sanda litakuwa limesababisha.
Sasa hivi ingia mtandaoni uone walivyopost. Yaani ukisema kwamba itakuwa sababisha, ingia mtandaoni sasa hivi uone walivyopost yani. Yaani kila mtu anapost, kila mtu anapost, wameamua kufa wenyewe, wameamua kufa wenyewe, wameamua kufa wenyewe.
Kwa hiyo mmejiua wenyewe.
Ndio maneno yanayozungumzwa mtaani, lakini sina Mwenyezi Mungu na tarehe 8 tunakutana nao. Namshukuru Mungu. Vijana tunao watapambana, tutaangalia mechi itakuwaje.
La mwisho sasa la kumalizia, una lipi la kuiambia Simba pamoja na mzabuni ambaye ametengeneza hizo jezi za Sunderland, kifupi Sanda?
Tunaomba viongozi wa Simba na timu nzima waturudishie Vunja Bei. Waturudishie Vunja Bei kwa sababu huyu jamaa tu aliyotuletea anaonekana kwanza ni mapepe toka mwanzo. Waturudishie Vunja Bei. Tuko tayari kumkubali Vunja Bei arudi Vunja Bei. Sababu wanavyosema kwamba kutuletea Sanda ametuletea mtu anaitwa Sanda rafiki yangu, bora Vunja Bei arudi, achukue Simba yake aendelee kutupa jezi zake.
Kwa tumrudishe Vunja Bei.
Vunja Bei arudi, yani Vunja Bei arudi. Yani brother, Vunja Bei yuko uliko, kama unanisikia na kuomba, hebu rudi kukutana na viongozi, rudi pale, endelea kufanya soko lako la jezi.
Bwana, ni maoni hayo ya bosi mtoto kutokana na jezi mpya za Simba zimezinduliwa. Shida ni neno sanda, kama anavyosema kwamba ukivaa unakuwa mwenyewe umejichulia. Kwa hiyo kuna hizo changamoto, na wewe pia unaweza ukaandika komenti yako hapo chini kwamba unazionaje jezi mpya za Simba. Je, umezipenda na unaweza ukanunua au hata kumnunulia mpenzi wako? Kama jibu ni ndio, basi komenti yako hapo chini kupitia Uzuri-Tv. Kila siku kila wakati tupo kwa ajili yako. Yeah.